Haya, asante sana. Haya, Bwana asifiwe. Asante Bishop kwa ukaribisho, tulikuwa hapa Your Excellency, na mengine Governor Sakaja atakueleza. Tulikuwa hapa na nashukuru kwa sababu ulikubali Governor kuje kuwakilishe. Leo nilitamani sana ukuje hapa CCA ushiriki na wao, na kwa hiyo heshima ya kuwa hapa tumekushukuru. Tulishaanza mambo ya broad based, na mambo ya broad based nashukuru sana. Juzi nimeona wale walikuwa wanapinga broad based wakisema sisi ni Psycho Fund, wakina Ladwa worship team. Sasa pia walikuwa huko juzi na wewe. Sasa hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke mshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Rais hapa Nairobi tunaunga Sakaja mkono as our governor, na wewe kama president. Na Nairobi imeshatulia, hatuna maneno mingi. Siku hizi unakuja, unatembea, unasala.